Ruge namzungumzia kama kijana mwana mapinduzi mwenye fikra mpya juu yake yeye mwenyewe na vijana wengine, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa chachu ya vijana kufanya vizuri, kuleta mabadiliko katika maisha yake. Ni mtu ambaye amekuwa na hamu ya kuona watu wengine hawataabiki. Ni mtu ambaye amekuwa akifungua nafasi ili wengine waweze kupata fursa na kufanya maisha yao yasonge mbele. Kila mtu ana karama yake hapa duniani anayozaliwa nayo, na kusema kwamba kuna mtu ataweza kuziba pengo la Ruge ni mapema mno, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na maono yake, alikuwa na mtazamo wake peke yake. Kwa hiyo tunaweza kupata mtu mwingine lakini asifanane na Ruge, akaja na maono yake mengine kabisa juu ya vijana hawa hawa ambao ni wanamuziki na wengine ambao walikuwa wanakwenda kwa Ruge na kupata fursa ya kupata mawazo yake ama kusaidiwa kwa kile ambacho wanahitaji au wamekwama. Naam, sisi binadamu tunategemeana. Sasa kama wewe hutaki kutegemewa na binadamu wenzio, unakuwa sio mtu ambaye utapata mapokezi siku zako za mwisho kama hivi. Haya ni matokeo ya namna Ruge alivyoishi na jamii ya Watanzania, namna alivyoishi na vijana. Ni mtu ambaye alikuwa analifanya taifa linakuwa hai. Kwa mfano ukizungumzia Fiesta, Fiesta ni kitu ambacho kina nguvu Afrika Mashariki na Kati. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda kwa Kagame hapa Rwanda, ukienda Burundi, huwezi kukuta kitu kikubwa kama hiki kinacholeta vijana pamoja na kinachoinua ari ya mabadiliko ya vijana. Kwa hiyo Ruge alifanya kitu kikubwa sana katika nchi, na taifa lolote linapokuwa na kijana kama Ruge ni taifa lililo hai, kwa sababu kama taifa lina vijana wanaochemka, wanaoinua wengine, ni taifa lililo hai. Ruge ni mtu wa mfano wa kuigwa na vijana wengine waliobaki ambao safari yao bado haijakamilika.
Sababu kama mtu hayupo na yeye ndo alikuwa kichwa cha familia, sidhani kama kuna atakayeanzisha kwa kipindi hiki cha sasa hivi. Yaani kutokea Ruge mwingine wa kuja kutuletea tena, sidhani kama atatokea Ruge.
Kwako Mzee Masinde kwenye hilo kidogo, labda Asia alisahau kukuuliza wewe, tofauti yake unayoiona ile Bongo Movie yenu na ile Bongo Movie ya Ruge aloleta kwenye 69. Tumeona kwenye production wise tofauti, lakini tumeona vile vile hata namna ya uchezaji wa tamthilia zilizokuwa zinaruka Clouds tofauti. Mapinduzi yenu mliowafanya sasa hivi kwenye Siri za Familia tofauti, lakini tuzungumzie utofauti alioleta Ruge, unauzungumziaje?
Utofauti aliyoleta Bwana Ruge ni mkubwa, na ukizungumzia juu ya mtu ambaye anaweza kuziba pengo la Ruge ni vigumu, lakini hii nchi inazaliwa na vipaji vingi. Mwenyezi Mungu anashusha vipaji vya aina tofauti. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa akaja mtu mwingine wa aina ya Ruge, lakini mwenye maono na mtazamo tofauti, lakini unaokwenda mkabala na mambo ya Ruge. Lakini nisiwavunje sana moyo vijana. Yupo mmoja nimemsikia jana akisema Ruge ameacha Ruge wengi. Unaelewa vizuri? Ruge ameacha Ruge wengi. Kwa hiyo vijana bado waendelee kuwa na matumaini kwamba tunaweza katika Tanzania kuwa na Ruge zaidi ya huyu aliyeondoka. Huyu amekuwa ni icon, huyu amekuwa ni njia. Kwa hiyo amefungua milango ya fikra kwa watu wengine, kwa vijana wengine, hata vijana wadogo waliokuwa wakisaidiwa na Ruge, waliokuwa wakimfuatilia Ruge, kuna kitu wamegain katika ubongo wao na wanaweza wakaja wakafanya mapinduzi kama Ruge alivyofanya, lakini katika mtazamo mwingine.
Ukiambiwa useme vitu vitatu ambavyo ameviacha Ruge kwa ajili ya Watanzania, kwa maana ile urithi sasa Watanzania wanaupata, vitu vitatu, wewe unadhani ni vitu gani?
Cha kwanza ameacha upendo. Binadamu mara nyingi hawapendani sana, lakini Ruge amekuwa na mapenzi makubwa na vijana wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ameacha alama ya kujituma, mtu anayefanya kazi bila kuchoka, mtu anayependa kuona watu wengine wanasonga mbele, mtu anayependa kuona watu wengine wanapata fursa na kuzitumia fursa. Hicho ni kitu kikubwa sana ameacha Ruge. Lakini kitu kingine ametufundisha tuwe wazalendo. Ruge aliipenda nchi.
Ndio maana alianzisha vitu vingi, alifanya utunzi mwingi, mwingine wa nyimbo, mwingine wa kuibua vipaji vya biashara, vipaji vya sanaa. Kwa hiyo ni mtu aliyeiweka nchi mahala tofauti. Ruge hakuwa kiongozi, Ruge hakuwa mwanasiasa, lakini tizama huu umati uliokuja hapa leo hii, utadhani ni mwanasiasa mkubwa ameiacha dunia. Ni mtu ambaye aliona namna nzuri ya kuishi na jamii inayomzunguka. Alitambua Watanzania wenzangu wana shida, Watanzania wenzangu hawapati fursa ya kuona fursa. Ngoja nitumie macho yangu na ubongo wangu kuwaonesha fursa zilipo na namna ya kuzitumia. Naam.